Bwana, mambo vipi? Unaongea na Beyond Vision TV ambaye anaongea hapa ni Sedoni Mashisha, kwenye mitambo ipo Defender OG. Leo hii tumekuja huku kwenye shule yetu ya kambini ya Rugusu College, tunakuja kupiga story moja mbili tatu na wanafunzi. Bwana, tuna challenge moja kubwa kabisa tunapenda tupige na wanafunzi wetu. Bwana, twende. Bwana, msee, chukua kwanza tano lako ile hapa. Kuna swali moja nataka nikuulize.
Tena ni mwanafunzi.
Nataka kwanza nikuulize swali moja.
Aulizo.
500 kugawa watu wawili. Mmoja shilingi mwenzake 50 na gaji.
Amshinde mwenzake 50. Cha kwanza hiyo haieleweki kabisa maana
500. Si ukigawa kwa watu wawili kila mtu anachukua 250 250.
Yeah.
Sasa mmoja ashinde mwenzake 50 na gaji.
Shilingi 50 tu.
Tu tu.
Kwa hiyo kila mtu atachukua, mmoja atachukua elfu 20 atachukua shilingi 220 na wengine atachukua shilingi 230.
Bado haijaenea.
Subiri. Na wengine atachukua shilingi 70.
70 bado hiyo, unganisha sasa Unganisha hiyo sasa, hiyo ambayo umesema 270, mwingine anapata ngapi?
270. 270. 220.
220, unganisha inakuwaje?
Sio inakuwa shilingi 500 hapo.
Punguza hapo, toa sasa ile 200 kwa ule wa 70, anabaki na ngapi?
Kutoa
Toa ile 20 kaitoe kule kwa ule wa 70, anabaki na ngapi?
Sijakuelewa labda.
Si umesema mmoja achukua 270, mwingine 220. Toa sasa ile 20 kwa ule wa 270. Unaona atabaki na ngapi? Kwenye 70 toa 20.
Basi kuelewa. Unajua sikuelewa.
Kwenye 70 toa 20.
Itabaki 50.
Anabaki na 50. Ile kuongeza huku inakuwa ngapi?
Oh, 40. Nimekosea.
Nimekosea sio?
Nimekosea.
Chukua tu hata muda wa kuwaza kabisa.
Muda kivipi labda? Ya kwanza kufafanua.
Fafanua vizuri kabisa kuelewa.
Sawa. Hapo ni 280 sehemu na nyingine sehemu 220.
Oh, good sana, nimefurahia na mazungumzo yako. Asante sana bro. Bwana, mambo vipi? Tena tumekutana na kijana mwingine hapa ambaye tunataka tumuulize swali moja tu au mbili. Bwana, mambo vipi?
Safi.
Nzima.
Nzima.
Shule ikoje?
Fresh.
Kwa majina unaitwa nani?
Majina yanaitwa Kede point zero.
Kede point zero. Blaza, hapa mimi na swali langu nikuulize.
Hana shida.
Pupitre en français c'est quoi?
Ni hivyo pupitre.
Pupitre en français c'est quoi?
Ni pupitre.
Asante sana bro, asante sana bro. Na hapa kuna kijana mwingine, kuna swali zangu hapa nataka nikugei. 500 Kugawa watu wawili. Mmoja ashinde mwenzake 50, unagawaje?
Unagawaje? Swali gumu bwana.
Njoo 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 njoo.
500.
500. Ugawa watu
wawili.
Mmoja ashinde mwenzake hii 50 tu.
Hakuna atashinda mwenzake hapo.
Fanya mahesabu kwanza.
Hakuna.
Piga hesabu.
Tunagawa mwingine mmoja, mwingine 50.
Hapo hujaelewesha, elewesha vizuri.
Unagawa mwingine, zile tatu ndizo zilizobaki, unagawa mwingine ingine moja.
Unataka nieleweshe zile tatu zile, nataka niambie hivi ni hivi ni hivi ni hivi. Unagawaje hapo?
Gawa sasa hapo, sio shida sasa basi. Hiyo swali gumu sana hiyo.
Asante, kijana ameshakimbia swali yetu hapa. Tunaenda sasa kwa kijana mwingine. Hii swali ambayo nimemuuliza hapa nataka nimpige kijana hapa. Kijana, ulisikia swali ile au niulize tena?
Uliza tena kwani.
Niulize.
Ya.
500 kugawa watu hawa wawili. Mmoja ashinda 50. Unagawaje?
Yaani jelo.
Jelo hii.
Yaani wawili.
watu Wawili, alafu mmoja ashinda 50.
Hakuna mtu ambaye atashinda kwa sababu utaanza kugawa, yani unachukua 200 unampatia mmoja, mwingine anachukua 200 unampatia mwingine, unabaki 100. Ile 100 unagabulia kila mtu 50 50.
Hapo bado kabisa. Inawezekana bro.
Inawezekana.
Bado inawezekana.
Yaani mmoja kumbe atashinda mwenzake.
Anataka mshinde mwenzake 50 tu, 50 tu.
Yaani ashinde mwenzake 50. Hiyo haiwezekani bro.
Wewe ni mwanafunzi na kila siku tunaingia darasani tunasoma mathematiki au sio?
Mimi sisomaji mathematiki, yani sisomaji mimi.
Yaani hesabu ipo kichwani hivi naweza kuibia hela mimi.
Mimi wewe kuibia.
Sasa unasema ipo kichwani.
Ipo kichwani.
Sasa nataka niambie ni 50. Au hujaelewa sasa? 50 50.
Ndio ashinde tu mwenzake.
Hapo hawezi ashinde mwenzake kwa sababu gani? Wote watapata sawa sawa, labda ni watu watatu.
Asante sana bro. Braza yetu hapa tumeshaongea naye mambo moja moja nini? Tutakutana kwa mwingine kijana. Bwana, tena tumekutana kijana mwingine hapa, mwanafunzi, tunataka tupige swali moja mbili tatu. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Zima.
Nzima.
Mchezo goje?
Sipo poa.
Wewe mwanafunzi ama tu umevalia uniform?
Ah, mimi mwanafunzi.
Sasa mimi swali langu niulize.
Sio naona.
Ah. Aller c'est quel verbe?
Aller c'est quel verbe?
Yana jumia ni swali tu, si mwanafunzi. Aller c'est quel verbe? Lazima ni swali kama swali nyingine tu, ni swali kama na wewe ni mwanafunzi, na hiyo hapo inasomeka katika kipindi cha Français, sio Faransa na sio Français. Wala hicho kipindi kinafikia. Aller c'est quel verbe?
Aller c'est quel verbe?
Wewe ni mwanafunzi lakini nataka jibie aller c'est quel verbe?
Aller c'est quel verbe?
Eh. Sema maji ungetulia bro, ungetulia bro, labda tukasema nataka tu utueleweshe aller c'est quel verbe? Wewe mwanafunzi bro, wewe si mwanafunzi. Wewe mwanafunzi.
Aller à l'imparfait.
C'est le verbe à l'imparfait. Bwana, umesikia wanafunzi amekwambia hivi eti aller c'est le verbe. Sijui kama nimesema. Ah, sasa umesemaje?
À l'imparfait.
À l'imparfait. Umesikia wanafunzi wa kwetu Kempo. Aller c'est le verbe à l'imparfait. Asante sana, big up sana, tutakutana kwa mwingine kijana wetu. Hello guys, tumekutana tena na vijana wengine hapa wawili. Tunataka tuulize swali moja moja tu. Bwana, mambo vipi?
Poa bwana.
Mzima?
Mzima.
Mchezo goje?
Ah, ni poa tu brother.
Wewe mwanafunzi ama tumevalia uniform?
Mimi mwanafunzi, mwanafunzi tena mwanafunzi.
Mwanafunzi kabisa ambaye ukikuuliza swali au sawa, na swali yangu hapa nauliza sasa.
Kweli. Uliza.
La RDC yako combien de province?
Avency province.
Oh, RDC province, eh? Aller, c'est quel verbe? Usikimbie bro, usikimbie bro. Usikimbie. Jibu tu, jibu tu.
Ah, naona kama leo nimechanganya kidogo.
Imekuchanganya kidogo. Ah, nataka tu jibu tu. Wewe mwanafunzi, wewe umesema ni mwanafunzi kweli kweli.
Ah, sijajua.
Hujajua tena?
Eh.
Shida nini sasa bro?
Sijui.
Wala vijana wa huku kwetu camp sio wanafunzi wa makweli. Tunamuuliza swali tu la Kifaransa anashinda kijana. Hapa nimebaki na kijana huyu mmoja, tuangalie kama ataweza kujibu swali la mwenzake. Bana kijana vipi?
Oh, Shega.
Shega. Naitwa nani?
Shadow.
Sha Shadow.
Shadow.
Ulisikia swali la mwenzako au nirudie tena?
Rudilie.
Aller, c'est quel verbe?
Aller.
Eh.
Kuja.
Umesema Kiswahili. Nataka kusema kwa Kifaransa.
Hadi Faransa inanichanganya.
Kuchanganya.
Kiswahili naweza kabisa.
Haya, nataka niambie aller c'est quel verbe en français? Nijibie kwa Kifaransa.
Nisaidie, nisaidie.
Bro, swali la kwako, swali la kwako. Aller c'est quel verbe? Bwana, nimekwambia wanafunzi huko kwetu camp sio wanafunzi wa kweli. Mwanafunzi anashindwa kujua ya kwamba aller c'est quel verbe. Aller c'est quel verbe. Asante sana, tutakutana kwa wengine.
Kesho.